Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Busara Naaman. Mtafsiri wa lugha ishara kwa upande wake ni Joyce Wairimu. Tuanze taarifa zetu na hali ya COVID-19 humu nchini, na matabibu wana hofu zao kuhusiana na ongezeko la visa vya korona nchini. Maafisa hao wakiongozwa na mwenyekiti wa KUKO Peterson Wachira wamewataka viongozi kupunguza misururu ya kampeni ambayo imeshuhudiwa nchini. Wachira vilevile amesema kuwa baadhi ya wafanyikazi wa afya nchini hawana vifaa bora vya kukabiliana na janga hili.
The second wave of COVID-19.
Akizungumza kaunti ya Nakuru, mwenyekiti wa KUKO Peterson Wachira amewasuta viongozi kwa kusababisha maelfu ya watu kukongamana huku tishio la COVID-19 likiwakodolea macho.
We have seen world over that the second wave is actually worse than the first wave, because by the time you are getting into the second wave, it means that we have relaxed on the containment measures. And I'm sure you can bear me witness that from the common mwananchi to some of the government leaders to our topmost political leadership in this country are treating the containment measures provided with sheer abandon.
Hata baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kuwaonya viongozi kuepukana na misururu ya kampeni, inaonekana wito wake haujakumbatiwa inavyofaa. Na baada ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara upinzani Raila Amolo Odinga kuzindua rasmi ripoti ya BBI, wanasiasa wanatarajiwa kuandaa mikutano kupigia ripoti hiyo upato.
This has caused confusion, and that is why the general public right now is not actually adhering to the set measures so that we can be able to contain this. The result of this is that we have more people infected in the society, more symptomatic people who end up in the health facilities. When they come there, they meet medics who have not been provided with the right personal protective equipment.
Katibu mkuu wa KUKO George Gibore amesema kuwa baadhi ya wafanyikazi wa afya nchini hawana vifaa bora ya kukabiliana na janga hili. Haya yanajiri wakati zaidi ya wafanyikazi wa afya 200 wameambukizwa virusi hivyo, huku baadhi yao wakiaga dunia kutokana na virusi hivyo.
I think this is where now we need to ask whether our resources have been used well. We know there have been reason and a query how our money have been used. So it's good to be told that indeed there is no funding to support even the testing, to ensure that we are having the highest number tested for us to ensure that we can be able to protect the vulnerable.
Yote 9, 10 ni iwapo wanasiasa watatilia maanani maagizo ya Wizara ya Afya.
Na mtazamaji, watu wengine 14 wameaga dunia kutokana na virusi vya korona, idadi ya maafa ikifikia 934. Haya yanajiri huku bunge la kaunti ya Mombasa likifungwa baada ya wabunge wa kaunti hiyo kupatikana na virusi vya korona.
Wabunge watatu katika bunge la kaunti ya Mombasa pamoja na mfanyakazi mmoja bungeni hilo wamepatikana na virusi vya korona, tukio lililopelekea kufungwa kwa bunge hilo kwa wiki mbili. Aidha, naibu spika amesema wanaendelea kufanya upimaji huku wakinyunyizia kemikali ya kuua virusi vya COVID-19 katika bunge hilo. Haya yanajiri huku maambukizi ya korona nchini yakivuka 50,000 baada ya watu wengine 836 kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya korona katika saa 24 zilizopita kutokana na sampuli 4,076. Kiwango cha maambukizi sasa kimeruka hadi asilimia 20.5 kutoka asilimia 4.4 mwezi wa Septemba, ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kufunguliwa kwa uchumi. Katika taarifa iliyofikia vyombo vya habari, Wizara ya Afya aidha imesema watu wengine 14 wameaga dunia kutokana na virusi vya korona, idadi ya maafa kwa jumla ikifika 934. Kufikia sasa idadi ya waliopona virusi hivyo imefika 34,832. Diana Rachel Mbugua, Mwanga wa Ebru.
Naam, mtazamaji, samahani sana kwa itilafu hiyo ya kimitambo kidogo, lakini tuendelee na taarifa zetu mtazamaji. Mgomo wa wahudumu wa matatu uliofaa kuanza leo kulalamikia kiwango cha abiria wanachoruhusiwa kubeba umesitishwa, huku wahudumu hao wakisema wameafikiana na serikali. Kwa mujibu wa mmoja wa viongozi wa wahudumu hao, Jamal Mohamed, amesema huenda wakaruhusiwa kuwabeba abiria kama kawaida baada ya wiki moja, kipindi ambacho serikali iliomba kutoa mwelekeo. Anajiri huku tofauti ama hali ikiwa tofauti kabisa maeneo mengi mashinani, ambapo mbali na kubeba abiria katika viti vyote kama kawaida, baadhi pia wametajwa kurejesha hulka ya kubeba abiria zaidi. Hata hivyo, Jamal amesisitiza kuwa ni kinyume na sheria na mashirika yanayofanya yanaweza kupokonywa leseni. Naam, mtazamaji, sasa tuangazie hali nzima ya mchakato wa BBI. Na mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta anacho kibarua kigumu kuwaunganisha Wakenya, hasa jamii zaidi ya 42 kupitia mchakato wa maridhiano BBI. Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wamejikaza vilivyo kuziba tofauti za kisiasa kabla, wakati na baada ya uchaguzi, ambapo wengi wa Wakenya wamepoteza maisha yao kando na mali. Na kama mwanahabari wetu Jeff Khaemba anavyoeleza, tandabelua kwa Kenyatta ni jinsi atakavyowapatanisha naibu wake na Raila Odinga ambao hadi sasa hawapatani.
Wanasema siasa ni kama mchezo wa patapotea, na hivyo inahitaji kila mmoja kukaza kamba kabla ya kushiriki. Lakini kwake Rais Uhuru Kenyatta anawaza na kuwazwa jinsi atakavyosuluhisha na kukomesha ghasia za baada ya uchaguzi.
Ni jambo la kushangaza kwamba huu ni mkutano wa kitaifa ambao umehudhuriwa ni watu wa kila aina ya tabaka, na Biblia inasema chachu kidogo huchachua donge zima. Yupo mmoja kati ya wazee wastahika, alipoingia tu aongea, alianza na neno shenzi. Sasa unashangaa shenzi ni nani? Shenzi ni yupi hapa? Mimi nilikuwa pale, mimi si shenzi.
Uzinduzi wa ripoti ya maridhiano ya BBI iliibua mihemko ya kisiasa, huku wengi wa Kenya wakiwaza na kuwazwa iwapo mchakato huo utaweza kuzika tofauti za kisiasa, kama anavyoeleza askofu wa kanisa The Lord's Gathering Morris Mwarandu.
Nimeliona ile picha ya jana, hatukuletwa pamoja, tuliletwa kugawanywa tukiangalia, kwa sababu tunajua lugha ya kuleta wananchi pamoja, tunajua mbinu za kufanya taifa liwe na mwelekeo wa sawa.
Mojawapo ya mapendekezo ya BBI ni kubuni nafasi ya waziri mkuu, manaibu wake wawili kando nafasi ya urais na naibu wake. Pendekezo analoamini Kenyatta itakuwa tiba ya ghasia, lakini baadhi ya Wakenya wanahisi itazua migawanyiko zaidi. Tayari nyufa zimeanza kuonekana katika ripoti hiyo, huku naibu wa rais William Ruto akionekana kutoridhika.
Huu mzigo wote utalemea mwananchi wote. Kwa nini wasichaguliwe kwa debe pale? Si debe liamue. Debe liamue, huyu ni waziri mkuu, huyu ni deputy wake. Debe liamue, huyu ni rais na huyu ni deputy. Kila kitu kiamuliwe pale kwa debe. Kwa nini mkirudishe tena kisegasega? Hii haieleweki.
The Honorable Kalonzo Musyoka.
Katika hotuba yake katika ukumbi wa Bomas, Ruto alishambuliwa vikali na wapinzani wake kwa kupinga ripoti.
Kwa hiyo mwelekeo wangu mimi ni kuwaombea hawa viongozi wawaze vizuri, waplani vizuri. Kitu kinaweza letwa namna hii tukakiembrace haraka haraka, na kumbe kinaenda kutuletea umwagikaji wa damu. BBI kweli itatuunganisha na jina shenzi? Hatutakubali kuwa washenzi.
Sio siri ghasia nchini Kenya huchochewa na kufadhiliwa na wanasiasa. Ni wanasiasa wanaotoa matamshi yanayozua uhasama wa kisiasa na kikabila nchini, hasa uchaguzi mkuu unapokaribia. Safari ya Rais Kenyatta ingine ni kuweza kutafuta mbinu ya kuunganisha Raila Odinga pamoja na naibu wake William Ruto. Ndoto ya Kenyatta imesalia kuwepo kwa marekebisho ya katiba, huku baadhi ya wanasiasa wakiwa tayari wameanza kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Na mtazamaji, maoni mseto yameendelea kutolewa kuhusu ripoti ya uwiano wa kitaifa BBI siku moja tu baada ya kuzinduliwa katika ukumbi wa Bomas. Viongozi wa kamati la vijana wakiongozwa na Lydia Mathia mapema leo wamezamia mjadala huo wakipiga debe mageuzi yanayotarajiwa katika uwakilishi wa vijana katika ripoti hiyo. Anajiri huku wachanganuzi wakiiweka ripoti hiyo kwenye mizani.
And today we've come back again after the report to see what are the gains that we've made as young people and what are some of the areas we feel that needs to be boosted up in terms of value addition, and what is it that we are losing, so that then we have a mechanism where we can say, can we improve on this to make sure that the youth inclusivity and representation is well harnessed.
Katika ripoti hiyo iliyozinduliwa rasmi katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, kamati hiyo imeomba uwepo wa sheria zitakazowekwa ili kuhakikisha uepukaji wa kodi unaoendea vijana pekee.
Registering a company and saying it's a youth company, there will be due diligence to confirm the beneficial owners of those companies so that those benefits are actually secured for the younger generation.
Hali kadhalika, Mathia aligusia kurudishwa kwa ahadi ya uaminifu almaarufu Loyalty Pledge uliokuwa ukikaririwa mashuleni.
Reestablish or bring back the loyalty pledge. Then there is that heartfelt patriotism that we'll be able to inculcate amongst subsequent generations and build a Kenya where all of us feel included and can participate.
Aidha, kumekuwa na mjadiliano wa vijana kuhusu ofisi ya rais wakisema kwamba kulifaa kuwa na mabadiliko ili vijana pia waweze kugombea ofisi hiyo kuu.
This country is going to move forward if we are going to remove discriminative clauses such as the barrier of 35 years.
Na tukiachana na masuala ya BBI, tuangazie masuala ya elimu. Na ufunguzi wa taasisi za mafunzo ya kiufundi umeanza katika kaunti ya Nyeri kufuatia mwongozo uliotolewa na Wizara ya Elimu. Walimu wakuu wa vyuo kadhaa katika kaunti hiyo wamesema kuwa ufunguzi huo utaleta nafuu, kwani mafunzo ya mbali na yale ya mtandaoni hayakuwa rahisi kwao.
Tumekaa sana home juu ya hii COVID-19, so but tumefurahi sana kurudi huku na tumepata the school imejaribu kukuwa prepared na inatudirect kwa kila kitu venye tutaendelea.
Kwa majina naitwa Anthony Kariuki na nimefurahia kurudi shule juu it's been long since tuko huku shule na tumefunzwa kulingana na vile tunafaa ku conduct ourselves, na jambo moja tumeambiwa ni that we be ourselves, that hakuna mwenye unafaa ujiangalie wewe peke yako. So tumefunzwa vile tunafaa kuosha, vile ku distance le 1.5 meters na pia vile tutakuwa tunasoma.
We expected to learn and to finish school quickly. We never expected to stay at home. Also, it is not convenient to learn at home. E-learning, it is not possible with everyone. But when we are in school, it's good because we contact with teachers, we ask questions. It is good at school. And now we are happy. We are back in school. We have been welcomed very well. The school has prepared quite well. We like our school, the preparedness, the way the trainers has handled us.
The only challenge we have is now the numbers, because in total we expect 6,000 students to report this week. So the challenge we are having is the tuition rooms. So what we have done, we have already prepared the timetables, and when students report to their departments, they have been issued with the timetables. So they will only be coming at the campus when they have a class. Immediately they are through, they move out, so that now we can receive another group, be taught, and also move out. That's how we are handling that.
Na kwingineko, aliyekuwa mwigizaji maarufu katika kipindi cha Vitimbi Mohamed Tajiri almaarufu Mzee Makanyaga ameaga dunia. Makanyaga ambaye pia alikuwa mwigizaji katika kipindi cha Vioja Mahakamani alikata roho Jumanne Oktoba tarehe 27 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Marehemu alifariki akiwa nyumbani kwake mtaani Pumwani hapa jijini Nairobi, na mwenda zake atazikwa siku ya Jumatano Oktoba tarehe 28 mwendo wa saa 7 mchana katika makaburi ya Kariokor. Naam, bila shaka tunawapa pole familia, marafiki na vile vile wote wanaompenda mwenda zake, na vile vile kutoka kwetu hapa Ebru tunasema Basi Mola ailaze roho yake pahala pema penye wema. Tukiachana na hayo ni kwamba mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameitaka bodi ya madaktari KMPDB kumfanyia vipimo aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kubaini iwapo ni mgonjwa au la. Ni wito unaojiri baada ya Waititu kufeli tena kufika mahakamani hapo jana kujibu mashtaka ya kesi ya ufisadi wa shilingi milioni 510 inayomkabili. Haji anaitaka bodi hiyo kuteua jopo la madaktari watatu ambao watampima na kujua hali ya kiafya ya Waititu. Waititu amefeli takriban mara tatu kuhudhuria kikao cha kusikilizwa kwa kesi yake inayomsibu wa hivi punde, wakili akisema anaugua ugonjwa wa COVID-19. Na mtazamaji, tukiangazia masuala ya BBI, basi ni kwamba wengi wa Wakenya wanazidi kutoa hisia zao kuhusiana na mapendekezo ya ripoti ya BBI. Kundi la vijana likiwemo lile la Mulembe wamejitokeza na kuunga mengi ya mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti. Vile vile wakihutubia wanahabari katika maeneo tofauti hapa jijini Nairobi, makundi hayo ikiwemo chama cha Third Way Alliance wamewarai wananchi kuisoma kimakini ripoti hiyo kabla ya kufanya uamuzi.
The other issue that we are going to touch is that one of us, who is also present here, was heavily attacked by the Deputy President of the Republic of Kenya. Is a young man who was expressing his views. A young man representing the more than 70% of people that make up the population of this republic. Honestly and innocently presenting the views from the youth of the Republic of Kenya. And he was heavily attacked by the Deputy President of the Republic of Kenya. We have had threats to his life, various people calling him.
That we have a challenge because we have a bulging youth population. So far, so good. The statistics that we have, the number of the young people in the country are over 39 million. That is more than 70% of the population that we have. This is a segment that needs structured and deliberate policy intervention so that they can actually be sure of their destiny and also the destiny of the country. And the president even went further to point out that if we do not take care of our bulging youth population, then we are staring at a timing bomb.
You, in your wisdom or lack thereof, decide that you are not going to share your brilliant ideas with the country. When the report has been released in 2019, after the report was released, they said that they agreed 100% with the report. And then you want to appear to rubbish ideas that have been given by other people. And I want you members of the media.
The flexibility of the HELB and just creating an enabling environment for us to not only dream, but also actualize our dreams. So I think as young people, and especially the young youths, am I right to call them that? I think I should call them, yeah. As young youths, we need to really, ride on it and understand that immediately you get that identification card, you become a citizen who has responsibilities.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo nampisha mwenzangu Davis Mberi anayetujuza yaliyomo kwenye Ebru Michezo. Usibanduke.
Shabash, ujambo mtazamaji, tumaini langu ubuheri wa afya. Karibu tuingie sote viwanjani. Naitwa Davis Mberia.
Ni zaidi ya miezi 6 tangu soka humu nchini kusimamishwa, mashabiki, wachezaji na washikadau wakisalia katika giza totoro, hasa wale wa ligi kuu ya soka nchini. Hili limewafanya wengi sasa kushabikia ligi ya nchi jirani bwana, ikiwemo Tanzania na zile za ughaibuni. Ila kurejea kwa timu ya taifa Harambee Stars uwanjani kuna wapo matumaini gani bwana? Na je, ratiba ya ligi kuu ya soka nchini msimu wa 2020 2021 imetolewa, na je, itaanza jinsi ilivyopangiwa? Ni uondo wa ngozi ya soka uliokatizwa na zimwi la korona mwezi Machi mwaka huu, zimwi ambalo lilisababisha ligi kuu ya soka kutamatishwa hata kabla haijamalizika. Kimya sasa kikitanda katika nyuga zote nchini, hamna mashabiki wala soka. Mwezi Septemba mwaka huu, wengi wa mashabiki wa soka nchini walitazamia kuwa soka ingerejea, ila likawa pigo lingine tena. Waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed akitangaza ni michezo tu ambayo haihusishi wachezaji kuguzana ambayo itarejea, miongoni mwao ikiwa riadha, raga, karate, judo na kabadi. Katika hafla ya ufunguzi rasmi wa uga wa Nyayo, Rais Kenyatta aliitaka Wizara ya Michezo kubuni mbinu stadi za kuona kwamba michezo mikuu kama soka imerejea.
The Ministry of Sports, Culture and Heritage should redouble their efforts in reconvening the major sporting events that were postponed as a result of the COVID pandemic.
Tayari ligi kuu nchi jirani Tanzania imeshika kasi, mashabiki wakiendelea tu kumumunya uondo, ili likiwa kero sana kwa mashabiki na washikadau wa soka nchini.
Kule Tanzania wiki kama mwezi mmoja uliopita wame hold sherehe ya one week, one week. Mechi ya Azam 40,000 fans, mechi ya Simba 50,000 fans, mechi ya Yanga 70,000 fans, na sijasikia kwamba fans moja alikufa kutokana na COVID na corona 19.
Kurejea kwa timu ya taifa ya Harambee Stars uwanjani wakicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Zambia kunaangaza mwanga mkuu wa soka kurejea.
I'm hoping that next week we can have authorization for the league to return. Because as you know, our players have been suffering at home. Juakali is back, Gikomba Market is back, everybody is back, the politics is back. We need to allow them to be back. We are ready to implement all protocols required.
Katika sherehe ya mashujaa iliyoandaliwa kaunti ya Kisii, soka ilisakatwa, AFC Leopards wakimenyana na Shabana, mechi ambayo Shabana walitoa ushindi wa bao 1-0, ili likiibua maswali chungu nzima, mbona soka isirejee?
Surely we can have the leagues returning with good control, with no funds like we have done in this circumstance. And I am pressing to ask government to allow our 18,000 players across the country to have their bread on the table.
Mabingwa wa ligi kuu ya soka Gor Mahia tayari wameshaanza mazoezi yao wakijiandaa kwa ajili ya mechi za dimba la klabu bingwa Afrika na msimu ujao wa KPL, msimu ambao shirikisho la FKF limeshatoa ratiba nzima, ligi kuu ya KPL ikitarajiwa kung'oa nanga Novemba 21.
Nataka nizungumze na serikali ya Kenya. Niwaombe tafadhali wafungue mpira na
Nzuri sana hiyo.
Wafungue mpira na waruhusu mashabiki Waingie uwanjani.
waingie uwanjani. Kisumu All Stars ambao walimaliza nafasi 16 msimu jana wanatarajiwa kumenyana na Vihiga United ambao walimaliza wa pili ligi ya daraja la pili NSL, mechi ambayo shirikisho la FKF limeiandikia barua Wizara ya Michezo kupata ruhusa ya kuandaa Oktoba 30 na Novemba 3, Mumias na Kisumu mtawalia. Mtazamaji, kwa habari ya tenisi ya Vienna sina la ziada, lakini mwenzangu Busara, kidogo msiba umetupiga kama familia nzima ya wale ambao wanafuatilia uchekeshaji bwana.
Nakwambia vipindi katika tasnia ya uchekeshaji na vile vile uigizaji, kwa maana aliyekuwa anaigiza katika kipindi cha Vitimbi vile vile Vioja Mahakamani, Mzee Makanyaga amefariki hii leo.
Kimekuwa kipindi kirefu sana kwa familia ya uchekeshaji, manake tulimuona Othuol Othuol akafariki, sasa ni Kanyaga, sasa sijui mambo yako vipi.
Ni huzuni, huzuni kwa Wakenya, huzuni kwa wanaopenda wacheshi na ni huzuni kwa wale waigizaji wengine wote nchini Kenya.
Alafu kisha visa vya corona
Hali hatari, hali ya wasiwasi bila shaka. Bila shaka ni wasiwasi. Tuendelee kuosha mikono, vile vile tuzingatie masharti ya Wizara ya Afya, mtazamaji.
Kufikia hapo sina la ziada, manake kule nyuma anasema kwamba tukafunga.
Tukafunge, tupotee.
Kesho ni siku mtazamaji, manake Atletico Madrid, Liverpool leo wamo kiputeni. Nani atashinda? Nani atakwenda nyumbani bila bao? Naitwa Davis Mberia. Kesho ni siku, tupige kama kawa. Kwa heri.
Nakwambia mtazamaji, sema kipute. Naitwa Busara Naaman na aliyekupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Joyce Wairimu. Tukutane tena hapo kesho alamsiki, na tunaondoka, lakini tunakuacha na utabiri wa hali ya anga mtazamaji. Kwa heri.